The water service providers have there's a Bura irrigation scheme that you have supported them to get water that is flowing by gravity. Solutions. And therefore, we are coming here today.
We cannot discuss many things if our economy is in shambles. So I'm very proud that today our economy, our currency is strong, our economy is good. And that is the reason why today we can now discuss how to build the roads. That is why we can even do the securitization, because we can go to the market and borrow at reasonable rates. There was no way we would have gone to the market if we had defaulted.
Hawa viongozi unaona, Your Excellency, I think it is for the first time ever that they've held solidly together like this. It's never been like this. Siku zote huwa na pande pande mbili, vuta ni kuvute, na ni kwa mara ya kwanza wameshikana vizuri sana, very very solidly, na I feel very encouraged kwa sababu they are issues driven, they are issues oriented. When they sit, they discuss issues that affect the people they lead. So Your Excellency, I want to assure you of our utmost support. Sisi tutafanya kazi ile ambayo umetupatia to better the lives and to unite the people so that we all can prosper. Kuna watu hapa ambayo wamesema Mishi ni Owen amesema, na I have also heard my brother Hassan say it so many times, wale ambao hawataki ni wao, sisi tuwataka, na kila wakikataa sisi tuko kukipungua huko, sisi tuko tayari kufanya nini? Kujaza. So mimi yangu tu ni kupatia shukrani na kuhakikishia kwamba sisi kama watu wako tutafanya ile kazi ambayo umetupatia kwa kikamilifu na kiuadilifu, na tutaendelea kushikanisha viongozi wetu ili tuweze kusonga mbele kuanzia sasa mpaka 2027, mpaka 2032 going forward. Hiyo ni commitment tumechukua, na kama mtu kama ni mbaya mbaya, ama kama ni noma pia wache kwa nini, ndio hivyo.